Sauti, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, tega sikio, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, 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 sauti ya hamasa.
Jina langu naitwa Flora Mochiwa. Nikiwa ni mmoja au mmoja wa wanachama mwenzenu, ningependa kuchukua nafasi hii kuwahamasisha vijana wote ambao wengi wenu naamini mnaweza mkawa kama watoto wangu, wengine mnaweza mkawa kama rafiki zangu, wengine mnaweza mkawa kaka zangu, dada zangu, mama zangu, pengine karibuni wote. Isipokuwa ninapenda sana kuwahamasisha zaidi vijana wenzangu. Vijana ni kwamba maisha yote yote haya ni changamoto, na katika changamoto tunapitia mengi sana. Isipokuwa ningependa nikuhakikishie katika maisha yako, kama unaona kuna ndoto au kuna dalili ya kitu unataka kukifanya, usikubali kabisa mtu akukataze, akurudishe nyuma au akuvunje moyo, kwa sababu huwezi kujua kama hujajaribu, na bila kujaribu huwezi kuelewa kama ungeweza kufanikiwa au ungeweza kufika unakotaka kufika. Sehemu nzuri katika maisha yako, ukiona kitu kimetua ndani ya moyo wako na Mungu, basi ushauri wangu wa karibu, kifanyie kazi. Unaweza ukakosea mahali, ukaanguka mahali, lakini ukanyanyuka na ukaendelea. Na zaidi ukitaka kujikuta unaendelea katika maisha yako vizuri, vijana wengi mnapenda kuchagua marafiki ambao wanahamasisha labda kwa mavazi, kwa matendo samahani, lakini ndio ukweli ulivyo, kwa matendo maovu au vitu kama vile vingine. Kwa hiyo ukitembea au ukiona rafiki ambaye ana matendo maovu, na utajikuta uko vile vile. Dream zako unakuta unaziua, unafuata dream za mwenzako. Kwa hiyo jaribu kuangalia nani unatembea naye, nani rafiki yako, kwa sababu wale wanaokuzunguka namba moja, wale ndio unaweza ukafanana nao kabisa. Lakini ukitaka pia wale wanaokuzunguka ukaona kwamba unataka kufanana nao, wewe unaweza kuwa mmoja wapo katika kuwanyanyua. Sasa basi, kwa kutumia hilo ni vizuri zaidi mtu kakaa uka create biashara, ukatafuta biashara ya kufanya. Biashara ziko nyingi sana na nyingi ambazo pia hazihitaji mtaji mkubwa. Naelewa hali ni ngumu nyumbani, naelewa kila kitu sababu nimepitia huko. Nimeanza mimi maisha yangu mwaka 94. Nimeanza maisha yangu kuuza chips nyumbani, nikauza chips na nilikuwa nimejenga kibanda changu kama kigrosa, nauza chips, mishikaki kama hivyo. Nikatoka hapo nikasafiri nikaenda South Africa, nikafanya biashara hiyo hiyo kwa sababu nilihisi kwenye moyo wangu ndio kitu ninachopenda kukifanya. Na baada ya muda Mungu akanibariki zaidi, nikaondoka nikaja zangu Marekani. Na Marekani pia mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ndio biashara ninayofanya ya mama ntilie. Sijaacha kwa sababu naamini ndio call yangu Mungu amenipa. Kwa hiyo basi na wenzangu wote nawahamasisha, kama kuna kitu unataka kufanya fanya. Kwa sababu kuna biashara nyingi kama hizo za kupika chips, ambapo nadhani kwa wasichana wengi wanaweza kusema, ah bwana mimi nitaanzaje, lakini mimi ndio nilianzia hapo hapo. Haya, kwa wanaume ni vizuri zaidi kama hiyo biashara hiyo. Na pia ziko nyingi. Buni mtaji wako, kuna kutengeneza batik, kuna kutengeneza maua, unapanda maua, unaanzisha maua, unatengeneza. Recently hapa nimeanzisha biashara yangu ya kutengeneza vyungu vya maua. Nitakuja kuwatumia picha ambayo itaambatana na video ya hivyo vyungu ninavyovitengeneza vya kutengeneza maua ambavyo ni vizuri. Nimekaa tu nimeona kwa mtoto wangu anatengeneza, yeye alisomea India. Kwa hiyo nikapenda, nikaamua ngoja na mimi nifanye. Na kweli nimefanya na sasa hivi naendelea. Sijakuwa mtaalam lakini najitahidi na kweli naona vinapendeza. Ambapo nitawatumia video kuwaonyesha wengine wengi ambao mtapenda muweze kufanya. Kwa sababu wasichana ambao bado ni wadogo, mkijiingiza kwenye madhara ya mtaani, mtakuja kujikuta kwa bahati mbaya au ni nzuri pia inakuwa ni baraka, umekuja kujikuta umepata mimba. Mimba ambayo hukuitegemea wala hukuitarajia. Kwa hiyo unajikuta unaanza kupata hisia ile nitoe mimba, unaamua au nifanye hivi, ambapo nisingekuhamasisha mimi vitu kama hivyo. Jaribu kujiweka biza kwenye mambo mengine mengi mazuri yako mengi sana ambayo unaweza ukajiingiza nayo na ukafanya na ukakuta maisha yako yanakwenda. Kwa hiyo kwa ufupi kwa siku ya leo, hiyo ni mawapeni tu kama intro, lakini kwamba nitakuja na video aina mbalimbali kuanzia leo. Nitakuwa najitahidi kuwaonyesheni vitu vidogo vidogo vya kufanya. Hata biashara ya mama ntilie, unaweza ukatafuta biashara kasehemu kako kadogo dogo, ukaanza hata kupika wali wako mchana, sehemu ya wanaofanya kazi, watu wanaojenga nyumba au anyway, nyumbani mnaweza kukuta sehemu nyingi ambazo mkajiconnect, ukakuta watu wako wengi, ukaanza kupika chakula, au wengine mnapika unapeleka maofisini, watu wananunua. Kuna mtu ambaye alianzisha biashara yuko Mwanza, alianzisha biashara ya makande. Makande ni kitu ambacho nadhani ni cha mwisho Tanzania watu kufikiria kufanya biashara, lakini nikikupa idea, makande yanalipa sana.
Sauti, sauti, sauti ya hamasa. Sauti, tega sikio, sauti, sauti ya